Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MashaLove ameweza bwana kutoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi pia aliweza kutusanua kuhusiana na taarifa ya hawa kina MashaLove wenzake kwamba bwana walikuwa wamekamatwa kwa kosa la kuuza wadada kwenye mitandao ya kijamii. Wanauza wadada yani, wanauza wadangaji wale, unajua zile. Kwa maana yake mtu kama unataka mwanamke wa kupumzika naye, basi hawa walikuwa ni kama vile mabosi ambao wanawamiliki wale wadada. Kwa hiyo unaenda kwao, wanakupatia mdada, unaenda kupumzika, unakula burudani. Kwa hiyo ni kama vile biashara ambayo haikuwa biashara ambayo sio nzuri walikuwa wanifanya mitandaoni. Lakini vile vile Mange Kimambi alikuja pia na taarifa nyingine kwamba bwana hawa si tu kuuza hawa wadada humu humu Tanzania, lakini vile vile walikuwa wanawapeleka nchi za watu kama vile Uturuki huko walikuwa wanawapeleka hawa wadada na wanawafikisha kule, wanawakabidhi kwa mabosi pia kule ambako wale mabosi wanaitwa mamadam, unajua zile. So anasema Mange Kimambi akatupa ka historia kafupi kwamba bwana kuna kipindi ambako hawa walishawahi kufikishwa kule hawa dada na hawa kina MashaLove walipofikishwa kule Uturuki kule wakakabidhiwa kwa hao mamadam, lakini baadaye biashara ilikuwa inaenda kombo na nini sijui wakawa walipwi, so ikabidi watoke pale waanze kutafuta utaratibu wa kurudi Tanzania. Wakaenda mpaka kwenye ubalozi na nini kuomba msaada ili waweze kurudishwa nchini Tanzania, na hiyo yote ni kwa sababu biashara walikuwa hawalipwi. Unaona bwana. Kwa hiyo mengi ambayo Mange Kimambi aliweza kuyaongea, na siku ya jana bwana kina MashaLove walikuwa wanapandishwa mahakamani kwenda kusomewa mashtaka yao, ambayo kulikuwa na MashaLove pamoja na wenzake 16 waliweza kufikishwa mahakamani pale, kupandishwa mahakamani kwenda kusikiliza mashtaka yao. Lakini leo hii kupitia akaunti ya Instagram ya MashaLove ameweza kuposti kwenye Insta story, ameandika alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba tayari mambo yameshakaa yente yente, yameshakaa sawa, kwa sababu ameweza kuandika kwamba alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana yake kesi ambayo ilikuwa inawakabili tayari huenda imeenda sawa. Wamesomewa mashtaka yao na huenda wameweza kushinda au wameweza kupata dhamana. Huyu akaja akasema kwamba pole sana MashaLove, kwa sababu kwamba ndo ukubwa huo, kwa sababu kwamba tutamisi sana burudani, lakini kwa sababu kwamba ila Masha na ana mbio bwana, nani kaona ile clip, kwa sababu kwamba tutamisi burudani, lakini okay, kwa sababu kwamba kesi ilikuwa ya nini kwani? Yakaja akasema kwamba ndio mkome kuzipa utamu chupa za bia, kwa sababu kwamba manyonyo kapatikana, kwa sababu kwamba ndo wache kuonesha onyesha watu vijiji vyao vya manogeo, kwa sababu kwamba tunauza magari mazuri okay, kwa sababu kwamba bunyero bunyero vipi, kwa sababu kwamba aache kuuza wenzie, kwa sababu kwamba unampa pole ya nini mtu muovu anayeuza wasichana wa watu kwa wanaume na kwa sababu kwamba kiranga koma mimi jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba wacheni jamani, wanawasaidia mabachela na pia matatizo ya kujichua maarufu kama kupiga punyeto yanakuwa yanapungua kwa namna hiyo. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Kwa sababu kwamba kwani ni anasemaje huyo? Anasema kwamba kumbe wanajua maskini. Pole sana MashaLove, Mungu atakusaidia, hiyo kesi itaisha. Okay, kwa sababu kwamba aibu jamani, MashaLove pole, lakini Mungu atakusaidia. Kwa sababu kwamba du mbona kwamba wafungwe tu hao. Anasema kwamba wanatuaibisha sana walimwengu. Okay, kwamba wafungwe tu hao wanatuaibisha sana walimwengu, lakini sio poa bwana. Lakini vile vile Mange Kimambi aliweza pia kusema kwamba kuna kesi ambayo pia Hawa kina MashaLove walikuwa wanahusika nao, lakini sema ile kesi haina ushahidi kwa sababu Mange Kimambi alikuwa anasema kesi ya madawa kulevya ni kesi ambayo inatakiwa uwe na ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo sasa ile kidogo haina ushahidi, lakini Mange Kimambi alikuwa anasema kwamba pia walikuwa wanahusika na kusafirisha madawa sijui na nini. Kwa kulikuwepo na mdada hivi anajiita Esther Dalali. Yeye bwana ndo alikuwa ni bosi wao kina MashaLove. Kwa Mange Kimambi akaja akasema, lakini hiyo kesi jamani, bado haina nguvu kwa sababu hawajakamatwa na uthibitisho aina yoyote. Sasa watu wakaanza kujiuliza, Mange Kimambi bwana, kama hawajakamatwa na uthibitisho aina, wewe umejuaje kwamba bwana wanauzaga hayo mambo? Lakini ndo hivyo, tuzidi tu kuombea Mwenyezi Mungu jamani, mambo yaende sawa. Ndio maana hata MashaLove hapa kuja kuposti na kusema kwamba alhamdulillah, maana yake tayari kule bwana kwenye mahakama basi kuna mambo yanaenda vizuri. Unajua zile tuliona jana kina Juma Lokole alikuwepo pale kushuhudia wakisomewa mashtaka yao Juma Lokole na marafiki wengine akina MashaLove, marafiki wa kina MashaLove au sio? Ya walikuwepo pia pale kusikiliza mashtaka yanaendaje, unaona bwana. Lakini vile vile kesi yao hii dhamana ilikuwa inakubalika. Japokuwa mwanzo ilikuwa haikubaliwi dhamana, lakini kwa jana nikasikia pia kwamba dhamana serikali imekubali watolewe, kwamba bwana sivyo wanaweza akatolewa dhamana akaendelea na mambo mengine, unajua zile. Lakini mwanzo kutokana na Mange Kimambi alisema hawa watu dhamana hawatolewi kwa sababu kesi yao ni nzito, ni nzito sana, au sio? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.